Usijitenge kwamba mimi mgeni. Wewe ni mwenyeji. Na ukiwa mwenyeji una haki ya kupata vyote mahali pale. Bwana asifiwe. Kwa naomba mama msiwe wakisema maombi, si mimi sipo. Kwaya wa mama, hey, mimi mgeni, wewe ni mwenyeji. Simama pale. Bwana amekuita utumike kwa ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo mama, naomba tuchangamke. Sisi wana wa Mungu, sitembee tembee. Wa mama tusiwe na tabia ya kwenda kanisa hata kanisa kucheki. Unatoka hapa wiki hii, wiki ijayo uko Manzese, wiki ijayo uko Chamwino, wiki ijayo uko, hutakuwa. Utakuwa pale ulipo, kwa kuwa Bwana amekuandalia pale vyote unavyovihitaji. Haleluya. Haleluya. Tusitembee tembee wa mama. Pale ulipofika ndio penyewe. Mwambie Bwana Yesu, hapa ni kwangu, na mimi Bwana nenda kutumikia mahali hapa. Haleluya. Wa mama, kitu cha pili nimesema Jewawi ni mama yeyote anaingia kwenye makanisa yetu, anaungana na mama pale kwenye huduma mbalimbali. Ninazo kwenye kijitabu hiki. Hii ndio katiba yetu ya Jewawi, ambacho chochote unachofanya makanisani kiendane na hii katiba. Ni katiba sabu katiba wanasema ni sehemu ya katiba ya Calvary Assemblies of God. Ni kipengele cha H ukisoma hapo. Kwa tuko sawa sawa kabisa, tunaendana na jinsi ambavyo Mungu ametuagiza. Haleluya. Niwaambie nisiwaambie? Wengine wajui tulianzaje. Sio na jivuna Mama Ryoba, lakini napenda kujua historia. Wa mama, mimi Mungu alinionyesha jambo hili wakati kabisa hatujaanza mambo ya hii mambo ya Jewawi. Alionyesha na waka moto, lakini kwa katikati ya wamama wetu wa kanisani kule Morogoro. Kwa nikaa nawaka moto kwenye ndoto, na shangaa mbona siungui? Likaja ile neno kwa yule ndugu yetu nani aliyekuwa anaona kichaka kinaungua lakini hateketei. Nani? Kama nyinyi mmesoma sana Biblia, mnaona hicho. Kwa hiyo sasa nakaa nimekateketea, mara moto kama vapu, kenda kwa mama wenzangu. Haukuniacha mimi, ukaendelea kuwaka kwangu, lakini kenda na mama wenzangu pale kanisa la Kanani. Wote tukawa tunawaka moto. Moto wenye ndimi hivi. Sasa tunapoenda kushangaa wa mama ni nini? Wakaja mama wote Calvary Assemblies God. Sijui walitoka wapi na mimi nashangaa. Wakatuzunguka nawe kamwagiwa huo moto. Kwa wote tukawa tunawaka, tunawaka, tunawaka. Haleluya. Baada ya kuwaka sisi, ikaja mama wengine wote makanisa ya waliokoka yakatuzunguka pia, na yeye akaambukizwa moto. Kwa hiyo wote tukawa tunawaka pale, kwa kitu cha kutisha sana. Haleluya. Baada hapo kaja watu ambao hawajaokoka, na kaja mwisho kabisa ule mduara wetu. Ndio mimi kushtuka. Mungu wangu ni nini? Na hema ni nini hiki Bwana? Nikafanya maombi pale kama watumishi wa Mungu walivyosema, naomba Mungu hata ujue ombeje sasa huu moto ni nini Bwana? Ni nini huu moto Mungu wangu? Baada ya muda kidogo mama mmoja akasema, hey, Mama Ryoba, hey, mimi na mimi nimeota mwenyewe ndoto ya ajabu. Nini? Sijawasimulia wa mama. Huyu mama akanitafuta kwa sababu kwa kiongozi pale. Akaniambia mama, hey, mimi nimeota wa mama kanisani hapa tumeshika vijinga vinawaka moto, tunakwenda navyo hivi. Vijinga vijinga. Sasa wamama wote wa kanisa letu wakana vijinga, wote tuna moto, lakini ulianza wewe ukawa unatukolezea, wengine wote tukaendelea. Haleluya. Ikawa neno limethibitika. Nikasema Mungu, hivi viginge na mimi moto ule manake nini? Ni utumishi gani Bwana atupa? Ilinitisha mama, Bwana asifiwe. Nikawa bado nashangaa shangaa, sikuambia mama bado. Kwa hiyo kuna muda ambao nikawa nafanya maombi mwenyewe. Mungu akaniambia, Ruth, nenda kawafundisha wanawake kunicha mimi. Nikamwambia Bwana, naongea naye kabisa, sauti naisikia ambayo si mnanisikia ninavyoongea. Ilikuwa hivyo hivyo, huwezi kusema we nani unauliza, yeye unajua tu huyu mtu sio ni Mungu. Nenda kawafundisha wanawake kunicha mimi. Nikasema Bwana, Mimi mwenyewe sijui kukucha, nitafundisha mama kukuchaje? Akasema nitakufundisha kidogo kidogo, kidogo kidogo. Wewe nenda kafundisha mama kunicha mimi. Kumcha Mungu ni kumhofu Mungu, ni kukataa dhambi, kukaa katika usafi wa moyo. Kwa hiyo mimi nitamfundisha mama. Naambia mimi mwenyewe sijui, hasa mimi nitafundisha mama. Lakini Mungu akishasema amesema, anakupa na nyenzo za kuendeleza huo utumishi. Haleluya mama. Kwa hiyo sasa nikawa naita wenzangu, nikawasimulia mambo yote haya. Tukaona sasa hii ni Mungu anatuambia watu wa Kanani, maana ndio makao makuu ya Calvary Assemblies of God. Tukakaa kujaribu namna gani ya kufanya jambo hili. Wakina hao wote walikuwepo. Tukaanza kuandika kijitabu hiki, tukapata dada secretary pale, tukaanza kupeana mawazo na kukiandika hiki. Mama anaitwa Mama Gibogwe. Tukaandika tukamaliza, tukapeleka kwa katibu mkuu. Muda huo alikuwa Mzee Rioba, akatusaishia, wakatusaishia hapo, tukaendelea wa mama. Ndicho tunaendelea nacho mpaka leo. Amina. Amina. Nategemea wamama wote waje wawe, tutafuata na hivi vilivyoandikwa katika hili, ili tuende katika nia moja na katika mamoja, tuifanye kazi ya Mungu. Mama pale amezungumza kuhusu maombi. Ni kweli naenda kueleza kwa nini tunaenda katika hili. Kwa hiyo baada hapo tukajua sasa madhumuni yetu ya Jawawi ni nini, au tutakuwa tunafanya nini Jawawi? Ikawa swali. Lakini tukapata majibu kwenye makusudi matano hapa. Ni nini wa mama Jawawi tunapaswa kufanya katika vyama vyetu, katika makanisa yetu? Kumbuka ati wa mama tu katika kanisa, na hiyo kanisa uliopo, huyo mchungaji aliyepo, uko chini yake. Mama wa Jawawi, hata kama na karama zinashusha na kujenga jengo kama hili, bado uko chini ya mchungaji. Bado uko chini ya mchungaji. Haturuki na mbao uende juu, bado tuko chini ya mchungaji. Haleluya. Kwa hiyo tunafurahi sana tunapokuwa chini ya wachungaji ambao wanatulea, na chochote tunachokifanya tunajulisha ili kipate baraka za Mungu, nasi tubarikiwe kokote tunakokwenda. Kwa hiyo ngoja, kwa sababu mambo mengine ni mengi, nimeanza leo naendelea na kesho, ni kwamba madhumuni yetu yako matano ambao wanajua, naomba niambie. Dhumuni moja hapo ni nini? Dhumuni moja hapo la Jawawi ni nini? Sio ni aibu. Mimi huwa mwalimu pia, mimi sio mhubiri. Mabisho pia mhubiri. Mimi mwalimu. Namwambia hata mtu wewe usiyejua, sema mama, dhumuni moja ni nini? Maombi. Cha kwanza kabisa ambacho Mungu alituelekeza kufanya kwenye Jewawi, lazima mama amesema pale, maombi na maombezi. Maombi na maombezi. Mama ameeleza vizuri sana. Kwenye kazi kama hii ina vita. Sio vita ndogo ya shetani. Sio vita ndogo. Kwa hiyo natakiwa tu waombaji. Waombaji. Alafu na kuwa waombezi. Unajiombea wewe na familia yako na watoto wako na kanisa lako, lakini unakuwa muombezi kwa watu wengine pia. Unaombezi wa nchi na vitu mbalimbali vya kufanya. Kwa maombi na maombezi ni kusudi letu la kwanza wa mama. Wote turudie, mseme maombi na maombezi. Tena maombi na nini? Maombi na maombezi ni kusudi letu la kwanza. Kwenye kanisa mahali pamoja lazima muwe na vipindi vya maombi na maombezi. Mama alieleza faida kubwa sana za kuomba. Bila kuomba kuna mikoroganyo katika makanisa, kuna watu mbalimbali, kuna manabii wa uongo, kuna vitu vingi vya uongo uongo. Lazima tuombe kanisa lisimame, mchungaji wetu apate mafuta afanye zaidi. Kwa tuna vitu vingi vya kuombea. Hiyo ni kazi. Wakati mama anafundisha hapa nimekumbuka neno moja. Yesu aliwaambia wanafunzi wakati wameenda mlimani kuomba, akasema ombeni ili msiingie. Rudia tena. Ina maana bila usipoomba majaribu ni kazi kwako.
Usipoomba majaribu ni share yako. Haleluya. Na amesema tukiomba adui anaondoka, tunapata vitu vyema vizuri ambavyo Mungu amevikusudia. Tusipoomba vinazuiliwa. Amesema shetani yuko rohoni, ni kitu rohoni kinakinga baraka zetu. Kwa lazima tuombe. Saa nyingine anakupiga vita na kumkemea na kumtupa huko na huko. Haleluya. Lazima tusimame wamama, tuna watoto, tuna kazi nyingi za kufanya. Kama maombi, maombezi, tumesimama sana kwenye neno la Yeremia 9:17. Yeremia 9:17 ambao mpendwa wetu amesema paka hata naomba kwamba waiteni wanawake wenye ustadi wa kuomba. Kumbe Mungu ametuona mama, je, tuna ustadi, yani tuna utaalamu, yani tuna ule ubembelezi kwa Mungu, ule uhalisia. Tukiomba Mungu anasikia. Ningekuwa ningepiga makofi. Mungu ametuambia tuna ustadi. Nikikwambia anti una akili kweli wewe, si unafurahi? Mungu ametuambia tuna ustadi wa mama. We mfupi, mwembamba, mrefu, unaomba dakika mbili, dakika ngapi, lakini we ni stadi, yani una ufundi wa kumuita Mungu ili Mungu asikie na afanye kitu kwa ajili yako. Kwa usiache kuomba. Tuna ustadi ambao Mungu anasema tunao, lakini akasema wanaume wao hawana. Naomba mtu asome hilo neno. Yule mwombaji wetu
Yeremia 9:17.
17
Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkamtume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje.
asema hivi. Amen.
Amen.
Waiteni wanawake wenye ustadi. Hebu endelea, ruka pale, nenda 10 na nenda 22.
22 Biblia inasema, nena, Bwana asema hivi, mizoga ya watu itaanguka kama samadi juu ya mashamba, na kama konzi ya ngano nyuma yake avunaye.
Hebu soma 20.
20 Biblia inasema, lakini lisikieni neno la Bwana.
Hapo.
Lakini lisikieni neno la Bwana,
Lakini sikieni neno la Bwana enyi wanawake.
enyi wanawake, na masikio yenu yapokee
Masikio yenu yafunguke jioni leo msikie.
neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza,
Tukawafundisha na mabinti kuomboleza au kulia au kuomba.
na kila mmoja jirani yake kulia.
Wote kule kanisani na majirani tukaombe na kulia mbele za Bwana. Kwa nini?
21 Kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu,
Mauti zimepanda madirishani kwetu,
imeingia majumbani mwetu,
imeingia manyumbani mwetu, wengine tu magorofa, wengine nyumba za kupanga, wengine nyumba ndogo, wengine kubwa, lakini mauti imepita kwenye madirisha ya nyumba hizo, imeingia ndani ya nyumba zetu,
ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje
ipate kuwakatilia watoto, ipate kuua, ipate kuchinja, ipate kupiga, ipate kuweka ajali, ipate kuleta vitu vyote vibaya. Mauti.
na vijana katika njia kuu.
Mmesikia mama, maajali njiani, kila mahali kuna vitu kama hivi. Mungu anataka tuombe vitu vizuiliwe. Haleluya. Mauti madirishani mwetu. Tumezungumza sana kuhusu watoto mama pale. Kumbe shetani aweka mauti. Unajua tuna madirisha mengi hapa kuliko milango. Hebu angalia madirisha yako mangapi hapa watu wa Mungu? Mengi sana. Kwa shetani ana njia nyingi sana ya kupita, aingie kuharibu. Wakati milango tunayo miwili, tukiweka gate hapiti. Lakini madirisha yana na njia nyingi sana ibilisi akuingia nyumbani kwako. Pitia watoto, mume wako, majirani, kazini, sokoni, kokote uliko. Kwa mauti inaingia tusipoomba. Ina maana tukiomba mauti inazuiliwa. Ulinzi wa Mungu unakuwa kwenye milango yetu na madirisha yetu. Shetani haingii. Bwana wa mama, amina. Kwa hiyo maombi ni lazima. Mungu anatuona tuna ustadi wanawake, tuombe. Tuna huruma sisi, vitu vinatuuma, watoto tumekaa nao miezi 9 matumboni, halafu anakuja kuharibika tu.
Msichana amefika miaka 18 ngapi anapata mimba anaharibika. Sisi tunaumia zaidi kuliko wanaume. Ndio maana tunaomba na kulia zaidi kuliko wao. Ndio maana roho za uchungu zinatukuta zaidi kuliko wao. Tukazane wa mama, tumuite Mungu tuweze kuwa waombaji makanisani, manyumbani. Tumuite Mungu kuzuia mabaya yote ambayo shetani analenga juu yetu. Ndio kusudi moja la Jewawi la kwanza sana, ila maombi na maombezi. Kitu gani cha kuombea pia taifa letu la Tanzania? Sasa hivi mnasikia mambo mengi hapo, si mnasikia? Mnaosoma magazeti Sasa hivi hayo mabandari hayo sasa hivi. Mimi namshukuru Mungu, Morogoro tuliposikia hiyo bandari tumegawana wamama kanisani kwetu, tumegawana siku kila wamama wanne wanne, watano watano, kila siku ni kufunga na kuomba, kukataa hiyo roho ya mabandari, roho ya mikataba ya uongo, mikataba ya wizi, mikataba ya uharibifu. Kwa hiyo tukinyamaza ndio hivyo mauti zinaingia Tanzania. Tukiomba zinazuiliwa. Amina. Mwenyekiti anaenda kuchaguliwa na kamati yako, itakuwa ni maana sana kwamba lazima maombi yawe yanafanyika. Mna siku mna wiki 4 kwa mwezi, mnagawa wiki moja na kwa ni maombi. Hata siku moja moja kila mtu, au mnafanya minyororo wa mama, msinyamaze. Fanyeni minyororo siku moja moja kila mtu, kesho yake nyingine, kesho yake nyingine, mpaka Jumapili mmefanya. Mtaona jinsi Bwana anavyowatokezea. Maombi kwenye kanisa ya muhimu, maombi ya taifa ni la muhimu, maombi kwa watumishi wanaohubiri ni la muhimu. Wachungaji wetu wanasumbuka, ndio hawana hela, wengine wanavutwa na mimba, mambo mengi, miujiza feki feki. Tuwaombee, tuwaombee wasimame watufundishe neno halisia. Tuombee nchi yetu kama nilivyosema, tuombee injili, watumishi wanaotoka wakahubiri vizuri. Tuombee taifa la Israeli, tumeambia tusiache kuacha kuomba kwa ajili yao. Kuombea ulinzi wa makanisa yetu yanawindwa. Tunaweza tumesimama kimya, lakini kuna uadui katika hilo. Wamama, maombi ni lazima. Mwambie mwenzako maombi ni lazima. Ombea kanisa lako, ombea wachungaji, ombea wamama masaa machache, peana zamu, tuombe moto uingie makanisani, tumuone Mungu. Ndio maana mnasema kanisa hili halina Mungu. Ni ninyi mmenyamaza, mnategemea nani aombe? Mchungaji hawezi kuomba peke yake. Mama amesema hapo, watu walipolala ndio adui aliingia kupanda magugu. Tukilala magugu yataingia na tutalia. Haleluya. Kuombea hili jukumu la kwanza mama. Maombi na maombezi. Ninaomba tunaenda kuchagua kesho viongozi. Naomba kila wiki angalau kupangwe kitu kuhusu maombi kwa siku yenu ya Jewawi. Mnakuwa na sali moja, sio lazima kufunga muda mrefu. Pale hapo mambo yanakaza, mnafunga muda mrefu zaidi. Lakini nyingine ya kawaida mnapatana masaa mawili mamoja, tuombe kwa jahiki, Mungu mtamwona akijibu na akifanya. Haleluya. Haleluya. Mkinyamaza ninyi, kanisa liendi. Tasikia ugomvi, mambo mengi mabaya mabaya yanatokea na wachungaji wenu wanajaribiwa. Kwa hiyo kusudi la kwanza ni maombi na maombezi. La pili ni utumishi. Ni utumishi. Wanawake katika chama watamtumikia Mungu katika huduma zote 5, karama 9 na karama za masaidiano. Bwana asifiwe. Waefeso 4:11 mpaka 13, Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa kwanza na wa 13, Warumi 12:4 mpaka 8. Inazungumza kuhusu huduma 5, karama zile 9 na masaidiano. Ukisoma hivi utaona kwamba kuna huduma nyingi sana kanisani ambazo wewe unaweza kuta nayo moja au mbili, Mama, huduma za masaidiano kila mtu anaweza. Lakini kwa manabii wote sio rahisi. Haleluya. Kwa wote walimu sio rahisi. Lakini hizi nyingi mbalimbali hizi, kwenda kuona yatima, wajane, kumhudumia mchungaji, kuhudumia mama mchungaji, kuhudumia maskini, kuhudumia vitu mbalimbali, mnaweza kila mmoja akafanya moja. Haleluya. Kwa hiyo utumishi huu wa mama Mungu ataweka ndani yako, na ninaamini tangu umeokoka kuna kitu usipofanya unasikia vibaya. Unasikia vibaya. Mungu wangu, nilikuwa niwahi kanisani leo. Unapoingia unakuja kanisani unakuta kuchafu. Mwe Roho wa Mungu alishuhudia, niwahi nije nifagie, mwe nilichelewa. Nasikia vibaya. Unasikia vibaya. Huduma hizo wa mama. Chooni na anasafisha kule kanisani kwenu. Lini mlimhudumia mchungaji? Ndio hapa mlinunua gari, sawa, sio mwisho, sio kigezo. Ongeza suti zingine za askofu. Amina. Hey, na mama pia za kwake hapo. Fanya vitu vingi kwa ajili ya Bwana. Amina. Kwa utumishi wa mama ni wa muhimu. Huwa ni mtu mmoja mmoja au jawahi kikundi au jawawi kwenye mkoa. Mnafanya kwa pamoja ili Bwana apate kuwabariki katika huduma zenu zile ambazo nazo. Morogoro niwaambia mimi kabla sijashika sana mambo ya nilikuwa na wivu sana. Nilikuwa kanisani nikiingia lazima niangalie buibui. Hivi buibui, hii buibui nitafute kijana gani hata nimlipe hela. Hao buibui siwapendi hao kabisa. Natafuta kijana mrefu na ufagio. Naambia mwanangu toa pale. Namlipa, unamlipa shilingi 2000 tu. Ni wivu wa kazi ya Mungu. Siku moja nikaenda chooni kwetu. Kufika kule chooni kakuta kuchafu jamani. Nikajifungia mlango. Nikasema hivi, nikitoka mimi chooni humu nimeacha uchafu huyu mtu alikuta, aliacha. Nikitoka watasema mama Ryoba ameacha uchafu chooni. Kwa hiyo mimi lazima nisugue haya mavi yaishe ndio nitoke. Mnanielewa? Yaani mimi huwezi kuacha choo alafu unaondoka kwa amani, nitafagia tu. Hata nikikujua ni wewe, nitaingia tu nisafishe. Siku nyingine nikasema, leo napiga deki. Mama askofu huwezi kupiga deki, mzee Ryoba muda huo yuko. Nikasema hawa mama atanikosesha baraka zangu. Nikaleta kanga langu. Nikafika pale karibu na kanisa nikalifunga hivi. Nikaweka vimacho tu hivi ili wasinione ni mimi. Chukua fagio. Fagia, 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 fagia. Watu wanaona pole mtumishi wa Mungu, sema amen. Nimebadilisha na sauti wasiseme ni mimi. Yaani utumishi wa Mungu ukiingia kwako utafanya. Amina. Basi nikafagia fagia. Mama moja akasema, hey, mama Ryoba unafagia unatushtakisha kwa Mungu. Yaani kweli wewe ufagie? Mngambia ndugu, mbingu ile haina cha mkurugenzi. Mbingu ile haina cha mama mchungaji. Mbingu ile inataja mtu anayejitoa kumtumikia Mungu. Wewe mwenyewe usiigilize vya watu, fanya vyako mwenyewe. Hata wewe nakwambia hilo. Nenda kwa mama mchungaji kapige deki. Nenda kanisani hapa fagia. Kuna wajane kaba kaba hapa. Mliwatembea lini? Iteni mabinti wetu wafundishe masomo hayo. Utumishi wa mama, utumishi wa muhimu. Tuliitwa kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo ile anakutuma Bwana, we fanya. Hata ukiona kopo pale nje mtu amekunywa soda ameacha chule, we chukua hilo kabisa. Mimi wa mama anashangaga watoto pale. We mama chukua hilo karatasi la pipi, nikamwambia mbona nyamu kutoa? Mimi nimesikia kulitoa tu. Kwa Mungu kazi ndogo ndogo zote ni baraka. Usijinue mama, hata kama wewe mkurugenzi wa wapi. Kwa ajili ya Bwana kila kitu unaweza ukafanya. Tuwe busy na mambo ya Mungu. Tusikie wivu kwa ajili ya Bwana. Tupende kufanya kwa ajili ya Mungu. Ukiniona usiponiona siku mbili nipigie simu. Mama pia kuona je wawe? Nasikia raha. Pigia mtu simu. Kuna mtu anaumwa alisema hapa aliombewa lakini hajarudi. Pigia simu, auntie naendeleaje? Tunakuombea. Ni huduma pia. Mpe mtu vocha.
Lete maji kanisani kwa askofu hapa akihubiri. Hata leso huwezi kuleta kwa hiyo mtumishi wa Mungu anahudumu, hata soksi. Nipanue zaidi nisipanue? Shati, tai, kola, lete. Lete. Ombea, leta. Ili usilete vitu vya ajabu ajabu, lete vile vinavyovalika vyema, ili akikuombea mpaka Roho Mtakatifu anashuka kwako. Wamama waje ndio kazi yetu. Tuinuke, tuwe active, tuwe na bidii ya kufanya vitu vya Mungu. Ndio leo jeshi jamani, jeshi lile huwa lina kamandi, lina vitu vingi vya kufanya. Kwa na sisi tumejiita jeshi, hatuchague kitu cha kufanya, hatuchagui. Namsikia mama mchungaji nalima kweli alizeti hapa. Kuna mtu ameinuka kaenda kumsaidia kuvuna. Nasikia na mahindi mengi. Kuna aliyekuja kusaidia kupiga. Watu wa Dodoma mpo? Nimewatupia jiwe, nimewatupia pamba. Jiwe. Tuinuke wana wa Mungu. Tutamwona Mungu mwema. Atatupa afya. Ukitoka kwa Mungu anakupa afya, anakupa amani, upendeleo kwa watoto wako, furaha na amani, kwa sababu uko kwenye kutumika kwa Mungu. Hakuachi wala hakupunguki. Haleluya. Maana nguvu amekupa hiyo kwa ajili ya kumtumikia yeye. Hilo lilikuwa kusudi letu la utumishi. Kushuhudia nyumba kwa nyumba, kwenda mahospitalini, kwenda mavioni, kwenda masokoni, kwenda kwenye matelevision, kuhubiri kwenye redio. Vyote hivi ni utumishi tunaweza tukafanya kwa ajili ya Bwana. Kama wewe huwezi, toa hela kwa ajili ya redio. Kama wewe huwezi, fanya kitu ili kazi ile iendelee. Haleluya. Wanachama wa Jawawi watakuwa wamama wa kutoa huduma kimatendo kwa ajili ya jamii inayotuzunguka. Kanisa hili, je, mmewahi kushuhudia wa ndugu zenu hapo mbele hapo? Mmewahi? Mwende siku moja muwaombee, mkawashuhudie. Nakimbia. Dhumuni ya tatu nimeacha kitabu kinitawapa, kila jimbo watapata kitabu. Kwa mnaweza katoa kopi, mwenyekiti akaa nacho, ninavyo hapa nimeleta karibu 15, nitawagawia, alafu muweze kuendelea nayo. Mjue kwenye hii ya huduma tuweze tukutumishi kufanya nini zaidi. Kuna nyongeza nyingi ambayo naacha kwa sababu ya muda. Kusudi ya tatu ni utoaji. Sema utoaji. Utoaji wa mama ni wa muhimu. Wamama kwenye Biblia wenzetu walikuwa watoaji. Walikuwa watoaji mno kwa mali zao, kwa muda wao. Walijitoa kwa vitu vyao wakimhudumia Yesu. Mpaka leo tunawasoma. Hebu na sisi tuingie kwenye hiyo listi ya watumishi wamtumikia Mungu. Haleluya. Utoaji. Utoaji ni kitu cha muhimu sana. Utoaji ni kitu cha muhimu sana katika kulitegemeza chama chetu kwanza na kanisa na injili mahali popote napokwenda. Kwa utoaji wa mama ni muhimu. Na sema hivi, kila siku yenu ya chama huwa ni huduma kamili. Lazima mtoe sadaka. Siku yenu ya Jawawi ni siku ya utumishi, lazima mtoe sadaka. Naona mmekasirika, hamtaki kutoa. Ni wajibu wenu kwa sababu tutakuwa kwenye ibada na Mungu anaibariki kabisa. Sio mtakuwa ni mweka hazina, anachukua zile anaziandika vizuri, anazirekodi jinsi mnavyoenda kuitumia. Na hizo ni za chama, sio za kanisa kwa mchungaji. Hizo ni za chama. Ili kama anaenda kumtembelea mtu hamna nauli, mnachukua mnakodisha mini basi mnaenda. Kama ni hospitali kuna nini, mnafanya hivyo, mnakodisha pikipiki nini, bajaji, mnachukua hizo hela mnaenda. Amina. Morogoro tumeongeza utoaji kwa 5,000 kila mwezi, kwa sababu tuna harusi nyingi. Sasa kuchanga changa hela kila wiki inasumbua. Kwa hiyo tunachoga 5 kwa mwezi, na hizo inasaidia kumnunulia mama anayeoza Tunampa tenge, lazima mama toke na tenge wakati binti yake ya kijana yake anaoa au anaolewa, lazima atoke na tenge la muhimu. Sema la muhimu. Hii inatia moyo sana. Hey, tunanunulia binti seti ya vyombo au nini, tunatoka majewawi tukiimba wimbo wetu. Kwa hiyo wamama, vyote hivyo utoaji ni vya muhimu. Tunapotoka kanisani tutoe sadaka. Toa sadaka. Na hiyo sadaka naomba ifundishe kwamba itakaa katika sehemu nne. Tuseme leo tumekusanyika chama, tumepata 5,000 kama hela. Sasa inasema hivi, 10% ya hizo hela zitaenda, huyu mweka hazina atazipeleka kwenye mweka hazina wa jimbo. Sawa sawa. 10% zitaenda kwa mwenyekiti wa jimbo kuendeleza kazi za jimbo. Pasenti hiyo nyingine yote inabaki kanisani kwa ajili ya hizi shughuli zote nilizoeleza hapa. Tumeelewana hapo? Waweka hazina nitawaeleza zaidi. Nazo zile zikifika kule kwenye jimbo, jimbo uende na makanisa 10. Akikusanya zote kwenye majimbo, kwenye makanisa yake, atatoa 10% kwenda kwenye kanda. Lija hapa kwenye kanda kuna huduma kubwa zaidi kuliko jimbo. Lakini hizo zingine zinabaki pale pale kwenye nini? Kwenye jimbo. Pale kwenye kanda atakusanya zote ambazo zinapatikana, yeye ataleta kwenye taifa 30% kwa ajili ya kuendesha mikutano mikuu ya Jewawi kitaifa. Nafikiri hapo nitaongea na wale watoa wazini zaidi, lakini mjue kwamba hela zinapofika kanisani kwenye wamama, tukimaliza ibada zile ya kwetu, hizo hela atabidi agawe huyu ndugu, au atazigawa mwisho wa mwezi, atazigawa baada ya miezi mitatu, atajua yeye kipi ni rahisi kupeleka hizi hela maana kutakiwa. Kwa hiyo utoaji wa mama ni wa muhimu. Tunahitaji kuwa na vitu kwa ajili ya kazi ya Mungu, kufanya kazi yangu kwa pesa. Pesa sasa hivi ni kazi, inatakiwa kufanyia kazi ya Mungu. Nimesikia Tabora hawajaje kwa sababu na pesa. Nasema hivi, sema Nasema hivi, sema tena. Nasema hivi, sema tena. Ukiwa na nia kumtumikia Mungu kwa pesa zako, kamwe hutakosa. Kamwe hutakosa. Kamwe hutakosa. Mimi namsema Mungu ambaye namjua mimi. Ukisema Mungu mwaka kesho ni Jewawi taifa, ada yetu nasemea tu itakuwa 100,000. Mungu mwezi huu ni wangapi wa mama? Wa 7. Mpaka mwaka kesho mwezi wa 7 ni mwaka. Nikose ada? Utakosa nauli na ada wakati unajua mwaka mzima unahitaji kurundika. Kama unampenda Mungu, unapenda kuja Jewawi, huwezi kukosa hizo hela. Haleluya. Kwa hiyo nia yako ni ya muhimu. Ukinia kwamba lazima kukusanyika na wenzangu nijifunze kitu kwa Bwana, hizo hela zitapatikana. Kwa sababu utaombea, Bwana atakupa ufunuo. Tengeneza maandazi mwanangu, utakufunua. Lima mpunga leo eka 5 baada ya 3. Hapana, fuga kuku wale wa kienyeji. Bwana atakupa akili, kwa sababu nataka kumtumikia Mungu na hizo hela zako. Msinielewe vibaya. Ukweli ndio huu. Ukitaka kumtumikia Mungu na pesa yako, ukamwomba Mungu kama alivyosema mama kwa bidii, Mungu anafungua milango. Na ukiwa mwaminifu kutoa 10%, anasema Mungu anafungua madirisha ya mbinguni, anakumwagia baraka. Wewe anakumwagia mwaka mzima baraka. Kwani unakosa nauli? Unakosa nauli? Wamama tusijilegeze. Hapana. Hapana. Tafuta kibubu, watu wanasema kibubu. Weka kidogo kidogo hapo, utakuta ambayo mwaka kesho ukikifungua kimezidi na hela. Weka maarifa kwa ya kazi ya Mungu na Mungu atakuzidisha. Kwa mimi siamini mtakisema sikuwa na hela. Wewe ukianza tukwambia tunaenda Morogoro mwezi wa 7, ukaanza kutafuta mwezi wa 6, hutapata. Lakini ukianza sasa au ukianza mwezi wa 9, Lazima Bwana atakutokea milango. Nitawape mfano. Nilikuwa na rafiki yangu Mbeya kuhubiri. Dada huyu yeye nipika tu maandazi. Mimi nafanya kazi SUA. Muda huo sio sasa. Kwa akasema Bwana tutafute nauli ya kwenda wapi? Mbeya. Na kule tutakula nini? Kwa hiyo akasema mama, hela nitachanga sawa na wewe. Nitakuongeza sawa mama, lakini lazima nijitafutie nauli yangu mwenyewe na ya kula kule na nini. Najua Bwana atanipa. Unajua anasemaje? Alifika nyumbani kama ya Bwana Yesu, tuna huduma ya kwenda Mbeya kuhubiri na Mama Ryoba. Mimi naomba nauli, nipate nauli. Namna gani Bwana unanipa? Nifungue akili, fungua ufahamu wangu, nipe wazo. Nipe wazo ambalo itanifanya nizalishe kitu, nipate hizo hela. Dada huyu anapika maandazi, anauzaga pale kama na hospitali. Akapika maandazi yake siku hiyo. Amefika tu, yakachukuliwa kwake yote. Wenzake msululu hapo ana madebe yao ya maandazi wamekaa. Huyo mama kana nyumbani. Akasema, Mungu ndio umeanza kunishangaza. Kesho kazidisha kilo za nani? Za kutengeneza maandazi. Kajaza lindoo. Kawai pale. Kufika tu yote maandazi yako pale ya kwake yameisha. Wa mama, wiki moja mama amepata nauli ya kwenda Mbeya na kurudi, na hela kukaa kule na kula kule zote. Mungu wetu anasikia maombi na nia ile anaiangalia. Bwana amesema mama, Bwana atafanya mambo makubwa unapomtegemea na kumwangalia Mungu atakufanyia, kwa sababu ni kwa ajili ya utumishi wake. Hata kama ni kwa ajili ya familia yako, bado Bwana atakubariki kwa sababu umemuomba wazo, akakupa wazo la kufanya. Kwa hiyo mama, katika jina la Yesu, Bwana weke ufahamu ndani ya akili zenu. Bwana weke ufunuo ndani yenu. Bwana watie nguvu na kuwapa afya njema mnapojiandaa kwa mkutano wa mwaka kesho. Wote mama mkafanikiwe. Yumkini ukamsaidia hata mwingine ambaye hana. Haleluya! Utoaji una baraka nyingi. Nafikiri sio somo langu, lakini mnayo lifundisha sana hilo somo. Siyaona hasara ikifadhili mtu. Huoni hasara mama. Mzee Ryoba alikuwa mfadhili mkubwa mno. Tukipata hela tu, mama, kuna kazi hapa kanisani tunahitaji mifuko ya sementi 10. Unayo kwenye biashara kako? Anambia baba, hamna shida, ipo. Nishajua anapenda utoaji. Kwa sitegemee anirudishie. Naambia tu Bwana, hapa nataka anitumie na mimi kwa hizi hela zangu zitumike. Nampelekea. Anaenda, simuulizi tena. Baada ya muda tarudi tena, mama, vile vile vilibaki. Vile vile vilibaki. Nasema vilibaki baba, Bwana avijaza tu. Niwaambia nina biashara yangu kuuza asali wa mama. Ndio biashara yangu hiyo, angalau Bwana anisaidia nayo. Kwa na mama, naambia baba ipo. Nampelekea. Kwa hiyo tukaanza kufadhili makanisa, kupeleka hela kwa wachungaji, maana Mungu aliweka hilo kwake. Asaidie watenda kazi wa Mungu, kusaidia kujenga makanisa, kusaidia vitu mbalimbali kwa wachungaji ambao ni wachanga. Kwa sasa mzee ameondoka sasa hivi, haleluya. Lakini Bwana amenipa bado deni. Naweza nisitoe kiasi kile, lakini na maintain, naendeleza lile la mzee. Na mimi Bwana azidi kuniinua hapa kwa hapa. Amina. Tukazane kwa mambo ya Mungu, kamwe hatutapata hasara. Mama, kusudi lingine la Jewawi, kusudi lingine nimesema utoaji ni mafundisho. Mafundisho ni ya muhimu kwa mama kukua kiroho. Kusoma Biblia ni ya muhimu, lakini mafundisho tunafundishwa na hapa ni ya muhimu kupita. Madaftari mmeandika, mkirudi nyumbani kafundisha nene ninyi kwa ninyi. Au yumkini wewe mwenyewe kila jioni chukua kipindi kimoja, soma, umjue Mungu na kukifanyia kazi, ili Bwana apate kutubariki katika yale tunayofanya. Kwa hiyo mafundisho muhimu, umjue Yesu, ujue Biblia, ujue maana ya neno la Mungu, ujue Roho Mtakatifu, ujue vipengele vyote. Na tena ikiwezekana mama, batizwa kwa Roho Mtakatifu, batizwa kwa maji mengi, ujazwe nguvu za Mungu ili Mungu aendelee kukutumia wewe. Maana mama amesema pale, mambo ya Mungu ni ya rohoni, sio ya mwilini. Yafanye katika roho ili Bwana apate kukuinua. Kwa Kwa mafundisho ya mama, ndio maana mikutano ya wamama kila wiki hudhuria. Ni wajibu wako hudhuria. Panga muda wako. Umetoka shambani kweli, umelima na umechoka, lakini unakutana saa 10. Angalia kwamba kuanzia saa 1 mpaka saa 8 na nusu, saa 9 nafanya kazi yangu shambani. Lakini ili saa moja ni kwa ajili ya Bwana, nenda kanisani kukutana na mama wenzangu. Lazima upange muda huo. Hauje automatic, lazima upangie. Haleluya. Mafundisho ya kanisani, wasemi na zinakuja, hudhuria. Hudhuria mama, hudhuria mafundisho ya kanisani, wachungaji wanakuja, hudhuria. Kuna mikutano ya nje, hudhuria. Kitu chochote kinachohusu neno la Mungu usikose. Usikose, kwa sababu kinakujenga kiroho na kukuimarisha. Unakuwa limama. Ni mwanajeshi kweli kweli. Hakuna vya kukutetemesha kwa kumejaa neno. Haleluya. Tukazane wa mama kwenye vitu hivyo. Makongamano mbalimbali tuwemo. Kama mikutano ya Mbeya itakuwepo mwaka kesho, kama kanda mtafanya tena, basi hudhuria. Njoo na wenzako ujifunze kwa ajili ya hili. Wamama wa kanda hii kweli nimewashangaa, sikutegemea mtakuwa wengi hivi, lakini namshangaa Mungu kwa ajili yenu. Hebu jipigieni makofi kabisa. Yaani mko wengi, sikutegemea. Sikutegemea wamama. Mungu awabariki. Muda huu hamjaupoteza, ni kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo 4 ni mafundisho ambayo tunaweza kupata kwa mama wenzetu au kanisani, mchungaji anapofundisha mafundisho mbalimbali ya vitu mbalimbali, hata vya biashara tuhudhurie. Kuna kutengeneza maziwa, nenda. Kuna kushona, nenda. Kuna kutengeneza chochote kile, nenda. Sasa ujasiriamali umekuwa mkubwa, nenda kufuga kuku, nenda kutengeneza vitu chochote wanachotangaza watu, nenda na wewe. Haleluya. Utapata faida. Usifuge vitu kwa kienyeji, nenda kwa kisasa. Kama kuku ulikuwa unafuga na utwagazuaga tu, sasa ingia kwenye kisasa, wape dawa, wape chakula kizuri, utaona mayai mengi. Tusifuate zile kanuni za zamani, ingia kwenye elimu. Kuna matangazo ya biashara mbalimbali, hudhuria, jifunze. Mmekasirika sio? Amina. Kwa hiyo masomo wa mama, sana ni letu la mwisho ni kujiendeleza kiuchumi. Kujiendeleza kiuchumi. Tunataka kila mama asimtegemee mume wake, atamnunulie chumvi, amnunulie sabuni, amnunulie toileti, amnunulie kila kitu. Huyo mume wako na kiwanda gani cha kununua hivyo vitu? Saidiana naye, fanya kazi yoyote ya kukuletea kipato, hata kama ni 500 kwa siku, inaongeza kesho kutwa itakuwa 2000. Mungu atakubariki katika ile. Kwa mama kiuchumi wa mama jeshi, tunataka mama wawe na hela. Tuwe na hela. Kama nilivyosema, ufunuo wa Mungu. Na hapa mfano kijana wangu mmoja amemaliza shule juzi, mwaka juzi. Wako tu pale pale nyumbani, watoto yatima, ninakaa nao hapo karibu. Naona wanazagazaga tu asubuhi kicha wanapika pika chai hapo. Ngabibi mimi, nyie hamjui mnaweza kachuma hela nyingi sana wakati wa likizo. Tuchumeje mama? Nikamwambia sikia. Sasa hivi hapo kuna gurio, kuna mitumba, kuna matisheti, kuna vitu vingi. Anayetaka nimpe 10,000 hapa, aende pale gurio, tafuta t-shirts za kuhusu vijana. Zingine ni 1000, zingine 500, zingine ngapi? 10,000 itakupa nyingi sana. Nunua vile, fika nyumbani, weka kwenye omo, fua vizuri, piga pasi, afu tembeza. Sawa, tembeza. Utakuta kuna unauza 3,000, zingine nzuri kwa 5,000 hiyo, nyingine ngapi? Jamani, haijachukua muda yule mtoto. Kaenda kweli Gurio, kachagua ma t-shirt. Sasa alikuwa anasoma huku Dodoma, akaja nayo Dodoma huku. Ananiambia mama yameisha. Ngapi arudi tena kwenye gurio lingine. Kanunue tena, fua, oza. Kumbe akawa anapata wateja wengi. Sasa akaona hizo hela zimekuwa nyingi, sasa aanzishe biashara nyingine. Akapata ufunuo anunue spray za vijana. Akanunua, akaenda Dar wakati wa likizo. Akaenda kwenye maduka ya perfume. Akapata spray za vijana vya harufu nzuri, si mnavijua. Basi na vijana akanunua, akaja Morogoro anatembeza, anatembeza. Jamani, akanauza yavinaisha maboksi na maboksi.
Mwisho nikamwambia, wewe hii biashara sasa umeacha? Akasema, mama, siku hizi siendi da, wananitumia tu. Namwagiza yule nani wangu yule ninayenunua kwake, namwambia wewe lete spray hapo 20, lete kwa gari la Abudi. Nakuja nakuta Abudi gari imekuja, naenda anatumia namba ya mzigo na spray zile, anatembeza anatembeza, imeisha. Jamani, ana hela huyo mtoto. Sasa hivi ana register kuja kusoma diploma hapa Dodoma kwa hiyo hela ya biashara. Mama sawa, tupe watoto wetu wa elimu, wasikae katika kuombaomba. Kwa hiyo uchumi wa mama, njia za uchumi, kila mama afanye kitu, anza hata vidogo, tusione aibu. Hii ya kuona aibu kuuza uji, kuna aibu kutembeza karanga, kuna uji kuuza nani vitu vidogo vidogo. Hii aibu inatumaliza. Mama moja kwa anatembeza uji pale Morogoro, ananiambia, Mama Ryoba, mwenzio anaitwa Mama Uji, lakini sijali hilo neno la Mama Uji, mradi uji wangu naisha, napata hela yangu naondoka nayo nyumbani. Bwana asifiwe. Akauboresha uji, sasa anauza. Japo mtoto akaanza kuumwa kwa ya kwenda kuuza sana, lakini tusione aibu. Sisi jeshi hatunaga aibu, hatuna aibu. Haleluya. Kwa hiyo mama, majukumu hayo tunayo ya kufanya kwenye majukumu yetu hayo tunayo. Njia za uchumi wa mama ni kwetu, lazima tuwe tafutaji wa pesa. Mama msilale, wa mama msilale. Aibu kabisa kuomba chumvi na mkaa kwa jirani, naomba na kiberiti. Ndio naishwa mpaka mkaa mpaka kiberiti mpaka uji wa mtoto. Hey. Hapana, tafuta utapata. Biblia nayo imesema tafuteni mtafanyaje? Mtapata. Sasa mmoja wao itakuwa hivyo, na biashara yake imebarikiwa kwa sababu Mungu ataibariki tu, tunaiombea. Toa 10%, toa malimbuko. Ndio siri ya kupokea vingi kutoka kwa Mungu. Haleluya mama. Haleluya. Kwa nitaka niwapitishe kwenye haya madhumuni tunayo matano na ni ya muhimu, kwamba katika kila wiki mtakuwa mnachukua vitu mnavyofanya, lakini kimojawapo kiwe katika yale manini makusudi yetu matano. Kama njia za uchumi ni ya kwako binafsi, kwa iko katika zile wiki 4, lakini zingine wiki moja moja, moja anaweza kufanya maombi, moja mfanya mafundisho, mwingine anafanya utoaji wa kawaida. Yani vitu vingine mnapanga wenyewe ili kila wiki muwe mnafanya kuhusu JEWAWI. Hii Tanzania nzima tuwe bidii, tuwe busy na kitabu hiki tukikisoma na kukifanyia kazi. Alafu tumuone Mungu akitenda makuu katika hayo. Haleluya. Nafikiri kwa hapo madhumuni inatosha. Nitaka niwape kitu kidogo tena kwa ajili ya kesho, kwamba kesho tumekuja hapa mama kwenye uchaguzi wa viongozi wa JEWAWI. Tangu tumeanza JEWAWI hii hatujawahi kufanya uchaguzi tena. Lakini baada ya muda kamati kuu ikaona kwamba ni vizuri wa mama sasa mwaka huu iwe ni mwaka wa uchaguzi wa viongozi kuanzia kanisa mahali pamoja mpaka taifa. Kwa hiyo tumeshaanza, tumeshamaliza kanda magharibi kule Mwanza, tukaja kanda ya wanasema kanda maalum iko kule Bukoba kule, tukapita huko na kwa tukafanya uchaguzi, tukarudi Morogoro. Baada hapo tukaenda kanda kaskazini kule Arusha Moshi, na kwenye tumeshafanya tumemaliza. Kwa sasa ilikuwa zamu yenu mahali hapa wakati huu. Ndio maana tumekuja kwenye uchaguzi sisi viongozi wenu watatu. Haleluya. Hasa uchaguzi huo ni kwamba bado mwezi wa 9 tutabakiwa kanda mbili, kusini na kusini ya Nyasa, na wenyewe tutakwenda mwezi wa 9. Lakini tukamaliza huu tuingia kwenye mkutano wa wachungaji na mambo mengine yanaendelea. Kwa mama, uchaguzi ambao tunafanya, kwa nini tunafanya? Ni kwamba miaka mingi tangu tumeanzia JEWAWI hatujawahi kuchagua tena.
Tulipochagua mwanzoni tunaendelea mpaka sasa. Na mnaona umri unaenda, si ndio? Itikadi. Si mnaona umri wetu unakwenda? Kwa nini tutake watu wengine pia wachukue nafasi waendelee. Pili, makanisa mengi yameanzishwa hawana viongozi ambao wamechaguliwa. Kwa hiyo tunataka pia makanisa hayo, ndio maana tulisema kwamba kila kanisa ichague viongozi wao. Wale viongozi, mwenyekiti na msaidizi wake, katibu na msaidizi wake na mweka hazina. Wale watano, kila kanisa lazima wawe na viongozi hao watano. Sawa sawa. Halafu mnakuja kwenye jimbo, mna majimbo matano, matatu, na kila jimbo lazima ichague viongozi wao wangapi? Watano, vivyo hivyo. Sawa sawa. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili hilo. Baada ya kuchagua viongozi wa majimbo, tutachagua na viongozi wa kanda. Kwa viongozi waliopo sasa hivi kwenye sehemu zote, yani wanastaafu kazi. Kwa kesho tunaanza upya. Sawa? Tunaanza upya uongozi, kuchagua uongozi. Hawa sasa wanastaafu au wanaacha, ili kama ni kuchagua upya, mkipenda wenyewe mnajua wao kwa Roho Mtakatifu, kiona bado wengine wanahitaji kuendelea kufanya kazi, mnaruhusiwa. Ni uchaguzi tu ambao lazima mfanyike makao makuu. Amen. Katibu mkuu ajue watu wamechaguliwa huku kanda hii ya kati. Mama sawa. Kwenye taifa tumekosa watumishi, tumeombwa mimi mkurugenzi na mama mweka hazina, sisi tusichague, tusiache nafasi hizi kwanza. Kwa sisi wawili tutakuwepo, lakini hatuna katibu, hatuna msaidizi wa mkurugenzi. Kwa huyo anatakiwa ateuliwe. Halafu kuna katibu hatuna. Tulikuwa na katibu msaidizi ana shida kidogo, ameomba kabisa kwamba asichaguliwe tena. Sawa? Alafu kuna katibu msaidizi. Kwa hiyo hao wote tutawateua, na kwamba kila kanda hii kanda ya kati mtateua hao watu. Mngependa nani hapa kwenu awe mkurugenzi msaidizi? Mmenielewa? Nani mngependa awe katibu wa Jewawi taifa kutoka kanda hii? Amina. Nani mngependa awe katibu msaidizi kutoka kanda hii? Kwa kanda zote 7 zitachagua viongozi. Wale viongozi si tutawachagua hapa, litaingia kwenye tena mchujo wa kanda zote 7. Kwa tutakuwa na viongozi wanaoteuliwa kwa ajili ya kugombania ukurugenzi msaidizi, watapita kwenye changamoto ya kuchaguliwa tena, na vivyo hivyo katibu na katibu msaidizi. Kwa baada ya kumaliza kanda zote kufanya uchaguzi, tutafanya uchaguzi sasa wa mwisho kuwachanganya wote hao ambao wameshawateua huku na mikoa mingine, kanda zingine. Wamama, mnaelewa? Mmenielewa? Kwa kesho tunafanya uchaguzi, kwa sababu makanisa mahali pamoja yameshachaguliwa. Ningeomba mno mno viongozi wote waliochaguliwa, hasa kwenye kanisa mahali pamoja, msikose, kwa sababu ninyi mtatumika kwenye kuchagua nini? Viongozi wa majimbo. Mkipungua kwa majimbo yenu kwa ngumu kuchagua. Kwa maana majimbo matatu tutachagua viongozi hao watano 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 watano. Haleluya. Halafu tukimaliza ya majimbo tutachanganyika wote hao na kuchagua sasa wakanda wale watano. Tukimaliza hapo tutachagua tena wanani wa taifa na kuwateua hao wa taifa. Atakapata kura nyingi anakuwa ameteuliwa kwa ajili ya taifa, lakini hiyo itakuwa na ushindani mwishoni baada ya kumaliza uchaguzi wa kanda zote Tanzania. Mama, mmenielewa? Mmenielewa? Mungu awabariki. Na waomba hivi, kesho Kesho hasikose mtu. Ninaomba, nafikiri mama mwenyekiti atasisitiza mwenyewe kwamba kila mkoa ulete watu kwenye kanisa, makanisa yao yote walionayo, wamama watano watano kwenye kila nini, kila jimbo, kwenye kila jimbo, kwenye kila kanisa mahali pamoja, kwenye kila kanisa mahali pamoja, mlete wangapi? Watano, wale waliochaguliwa, wale hatuwachagui tena, washachaguliwa huko. Kwa hiyo wao tayari moja kwa moja wanaingia kwenye kinyang'anyiro kinachokuja mbele yao. Haleluya. Kwa kesho pia nitafundisha kidogo tabia za kiongozi tunayemtaka, tabia za viongozi tunaotaka zinatakiwa zieje. Biblia imesema wazi, tusichague kama ambao tunachagua kienyeji. Tutafuata neno la Mungu. Nasemaje? Viongozi wawi wachaguliwa wenye tabia ipi, wenye msimamo upi, wenye mwangalizi upi? Kwa hiyo tujifunze kidogo, halafu ndio tutaingia kwenye uchaguzi. Na uchaguzi huu wa mama tunatumia karatasi maalum. Karatasi zetu imeandikwa Jewawi, zina muhuri. Kwa zitatumika hizo tu. Kuna mahali walifanya udanganyifu kaleta karatasi zao. Usilete karatasi nyingine yoyote, hatutaikubali. Tunataka kanisa karatasi ambazo zimechapwa na kuwekwa muhuri wa kanda ya kati kwa upande wa mkao, kama upande wa jimbo na upande wa kanda. Vya taifa tunazo sisi, hizo mama hazina nazo. Haleluya. Kuna swali wa mama? Kuna swali? Mmeelewa kabisa? Basi mpigeni makofi. Hebu inuka, hebu inuka niwachezeshe mchezo kidogo. Hebu inukeni. Inuka wote, simama, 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 simama. Mama amekaa sana. Kwa sababu mmekaa sana migongo yenu inauma. Ngoja nipande hapo juu. Kuna mchezo Morogoro tunachezaga watu waliochoka. Wote mnaniona? Wote mnaniona? Hebu muiname, fanya miguu hivi. Kaa mbali na jirani, kaa mbali na jirani. Kaa mbali na jirani. Kaa mbali na jirani. Haya, panua miguu yako. Panua miguu yako. Haya, unaona? Inama, fanya kwa bidii. Twende, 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 twende mpaka kule barabarani kule njia ya Singida. Twende hao. Hao mama, hao, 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 hao. Tuko tunaenda, tunakwenda. Sisi tumefika kwaoni hapo. Tunaenda, tunaenda, tunafika roundabout. Hao bado hatujafika, bado, bado, bado. Twende. Turudi sasa, turudi. Turudi jamani, turudi. Turudi, turudi, turudi roundabout tena hao. Hao chemichemi ya uzima. Amen. Amen. Mmekaa mno mgongo nafikiri umenyoka sasa. Bwana wabariki sana. Ningeomba mama aje aombe tumalize. Asante kunisikiliza, na kesho naomba tuonane kama nilivyoomba. Asante. Usisitize
Amina. Tukae jamani. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mama mkurugenzi kwa ajili ya kutupitisha katika hayo ambayo
tujitenge kwamba mimi mgeni. Wewe ni mwenyeji. Na ukiwa mwenyeji una haki ya kupata vyote mahali pale. Bwana asifiwe. Kwa naomba mama msiwe wakisema maombi, si mimi sipo. Kwaya wa mama, hey, mimi mgeni, wewe ni mwenyeji. Simama pale. Bwana amekuita utumike kwa ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo mama, naomba tuchangamke. Sisi wana wa Mungu, sitembee tembee. Wa mama tusiwe na tabia ya kwenda kanisa hata kanisa kucheki. Unatoka hapa wiki hii, wiki ijayo uko Manzese, wiki ijayo uko Chamwino, wiki ijayo uko, hutakuwa. Utakuwa pale ulipo.
Kwa kuwa Bwana amekuandalia pale vyote unavyovihitaji. Haleluya. Haleluya. Tusitembee tembee wa mama. Pale ulipofika ndio penyewe. Mwambie Bwana Yesu, hapa ni kwangu na mimi Bwana nenda kutumikia mahali hapa. Haleluya. Wamama, kitu cha pili. Nimesema Jewawi ni mama yeyote anaingia kwenye makanisa yetu, anaungana na mama pale kwenye huduma mbalimbali ninazo kwenye kijitabu hiki. Hii ndio katiba yetu ya Jewawi, ambacho chochote unachofanya makanisani kiendane na hii katiba. Ni katiba sabu katiba wanasema ni sehemu ya katiba ya Calvary Assemblies of God. Ni kipengele cha H ukisoma hapo. Kwa tuko sawa sawa kabisa. Tunaendana na jinsi ambavyo Mungu ametuagiza. Haleluya. Niwaambie nisiwaambie? Wengine wajui tulianzaje. Sio na jivuna Mama Ryoba, lakini napenda kujua historia. Wa mama, mimi Mungu alinionyesha jambo hili wakati kabisa hatujaanza mambo ya hii mambo ya Jewawi. Alionyesha na waka moto, lakini kwa katikati ya wamama wetu wa kanisani kule Morogoro. Kwa nikaa nawaka moto kwenye ndoto, na shangaa mbona siungui? Likaja ile neno kwa yule ndugu yetu nani aliyokuwa anaona kichaka kinaungua lakini hateketei. Nani? Kama nyinyi mmesoma sana Biblia, mnaona hicho. Kwa hiyo sasa nakaa nimekateketea, mara moto kama vapu, kenda kwa mama wenzangu. Haukuniacha mimi, ukaendelea kuwaka kwangu, lakini kenda na mama wenzangu wa pale kanisa la Kanani. Wote tukawa tunawaka moto. Moto wenye ndimi hivi. Sasa tunapoenda kushangaa wa mama ni nini? Wakaja mama wote Calvary Assemblies God. Sijui walitoka wapi na mimi nashangaa. Wakatuzunguka nawe kamwagiwa huo moto. Kwa wote tukawa tunawaka, tunawaka, tunawaka. Haleluya. Baada ya kuwaka sisi, ikaja mama wengine wote makanisa ya waliookoka yakatuzunguka pia, na yeye akaambukizwa moto. Kwa hiyo wote tukawa tunawaka pale, kwa kitu cha kutisha sana. Haleluya. Baada hapo kaja watu ambao hawajaokoka, na kaja mwisho kabisa ule mduara wetu. Ndio mimi kushtuka. Mungu wangu ni nini? Na hema ni nini hiki Bwana? Nikafanya maombi pale kama watumishi wa Mungu walivyosema, naomba Mungu hata ujue ombeje sasa huu moto ni nini Bwana? Ni nini huu moto Mungu wangu? Baada ya muda kidogo mama mmoja akasema, hey, Mama Ryoba, hey, mimi na mimi nimeota mwenyewe ndoto ya ajabu. Nini? Sijawasimulia wa mama. Huyu mama akanitafuta kwa kiongozi pale. Akaniambia, mama, hey, mimi nimeota wa mama kanisani hapa tumeshika vijinga vinawaka moto, tunakwenda navyo hivi. Vijinga vijinga. Sasa wamama wote wa kanisa letu wakana vijinga, wote tuna moto, lakini ulianza wewe ukawa unatukolezea, wengine wote tukaendelea. Haleluya. Ikawa neno limethibitika. Nikasema, Mungu, hivi viginge na mimi moto ule manake nini? Ni utumishi gani Bwana atupa? Ilinitisha mama, Bwana asifiwe. Nikawa bado na shangaa shangaa, sikuambia mama bado. Kwa hiyo kuna muda ambao nikawa nafanya maombi mwenyewe. Mungu akaniambia, Ruth, nenda kawafundisha wanawake kunicha mimi. Nikamwambia Bwana, naongea naye kabisa. Sauti naisikia ambayo si mnanisikia ninavyoongea. Ilikuwa hivyo hivyo, huwezi kusema wewe nani unauliza. Yeye unajua tu huyu mtu sio ni Mungu. Nenda kawafundisha wanawake kunicha mimi. Nikasema Bwana, mimi mwenyewe sijui kukucha. Nitawafundisha mama kukuchaje? Akasema nitakufundisha kidogo kidogo, kidogo kidogo. Wewe nenda kafundisha mama kunicha mimi. Kumcha Mungu ni kumhofu Mungu, ni kukataa dhambi, kukaa katika usafi wa moyo. Kwa hiyo mimi nitamfundisha mama. Naambia mimi mwenyewe sijui. Hasa mimi nitafundisha mama. Lakini Mungu akishasema amesema. Anakupa na nyenzo za kuendeleza huo utumishi. Haleluya mama. Kwa hiyo sasa nikawa naita wenzangu, nikawasimulia mambo yote haya. Tukaona sasa hii ni Mungu anatuambia watu wa Kanaan, maana ndio makao makuu ya Calvary Assemblies of God. Tukakaa kujaribu namna gani ya kufanya jambo hili.
Wakina hao wote walikuwepo. Tukaanza kuandika kijitabu hiki, tukapata dada secretary pale, tukaanza kupeana mawazo na kukiandika hiki. Mama anaitwa Mama Gibogwe. Tukaandika tukamaliza, tukapeleka kwa katibu mkuu. Muda huo alikuwa Mzee Rioba, akatusaishia, wakatusaishia hapo, tukaendelea wa mama. Ndicho tunaendelea nacho mpaka leo. Amina. Amina. Nategemea wamama wote waje wawe tutafuata na hivi vilivyoandikwa katika hili, ili tuende katika nia moja na katika mamoja, tuifanye kazi ya Mungu. Mama pale amezungumza kuhusu maombi. Ni kweli naenda kueleza kwa nini tunaenda katika hili. Kwa hiyo baada hapo tukajua sasa madhumuni yetu ya Jawawi ni nini, au tutakuwa tunafanya nini Jawawi? Ikawa swali, lakini tukapata majibu kwenye makusudi matano hapa. Ni nini wa mama Jawawi tunapaswa kufanya katika vyama vyetu, katika makanisa yetu? Kumbuka ti wa mama tu katika kanisa, na hiyo kanisa uliopo, huyo mchungaji aliyepo uko chini yake. Mama wa Jawawi, hata kama na karama zinashusha na kujenga jengo kama hili, bado uko chini ya mchungaji. Bado uko chini ya mchungaji. Haturuke na mbao uende juu, bado tuko chini ya mchungaji. Haleluya. Kwa hiyo tunafurahi sana tunapokuwa chini ya wachungaji ambao wanatulea, na chochote tunachokifanya tunajulisha ili kipate baraka za Mungu, nasi tubarikiwe kokote tunakokwenda. Kwa hiyo ngoja, kwa sababu mambo mengine ni mengi, nimeanza leo naendelea na kesho, ni kwamba madhumuni yetu yako matano ambao wanajua, naomba niambie. Dhumuni moja hapo ni nini? Dhumuni moja hapo la Jawawi ni nini? Sio ndio aibu. Mimi huwa mwalimu pia, mimi sio mhubiri. Mabisho pia mhubiri. Mimi mwalimu. Namwambia hata mtu wewe usiyejua, sema mama, dhumuni moja ni nini? Maombi. Cha kwanza kabisa ambacho Mungu alituelekeza kufanya kwenye Jewawi, lazima mama amesema pale, maombi na maombezi. Maombi na maombezi. Mama ameeleza vizuri sana. Kwenye kazi kama hii ina vita. Sio vita ndogo ya shetani. Sio vita ndogo. Kwa hiyo natakiwa tu waombaji. Waombaji. Alafu na kuwa waombezi. Unajiombea wewe na familia yako na watoto wako na kanisa lako, lakini unakuwa muombezi kwa watu wengine pia. Unaombezi wa nchi na vitu mbalimbali vya kufanya. Kwa maombi na maombezi ni kusudi letu la kwanza wa mama. Wote turudie, mseme maombi na maombezi. Tena maombi na nini? Maombi na maombezi ni kusudi letu la kwanza. Kwenye kanisa mahali pamoja lazima muwe na vipindi vya maombi na maombezi. Mama alieleza faida kubwa sana za kuomba. Bila kuomba kuna mikoroganyo katika makanisa, kuna watu mbalimbali, kuna manabii wa uongo, kuna vitu vingi vya uongo uongo. Lazima tuombe kanisa lisimame, mchungaji wetu apate mafuta afanye zaidi. Kwa tuna vitu vingi vya kuombea. Hiyo ni kazi. Wakati mama anafundisha hapa, nimekumbuka neno moja. Yesu aliwaambia wanafunzi wakati wameenda mlimani kuomba, akasema ombeni ili msiingie. Rudia tena. Ina maana usipoomba majaribu ni kazi kwako. Usipoomba majaribu ni share yako. Haleluya. Na amesema tukiomba adui anaondoka, tunapata vitu vyema vizuri ambavyo Mungu amevikusudia. Tusipoomba vinazuiliwa. Amesema shetani yuko rohoni, ni kitu rohoni kinakinga baraka zetu. Kwa lazima tuombe. Saa nyingine anakupiga vita na kumkemea na kumtupa huko na huko. Haleluya. Lazima tusimame wamama. Tuna watoto, tuna kazi nyingi za kufanya. Kama maombi, maombezi, tumesimama sana kwenye neno la Yeremia 9:17. Yeremia 9:17 ambao mpendwa wetu amesema paka hata naomba kwamba waiteni wanawake wenye ustadi wa kuomba. Kumbe Mungu ametuona mama, je, tuna ustadi, yani tuna utaalamu, yani tuna ule ubembelezi kwa Mungu, ule uhalisia. Tukiomba Mungu anasikia. Ningekuwa ningepiga makofi. Mungu ametuambia tuna ustadi. Nikikwambia anti una akili kweli wewe, si unafurahi? Mungu ametuambia tuna ustadi wa mama. We mfupi, mwembamba, mrefu, unaomba dakika mbili, dakika ngapi, lakini we ni stadi, yani una ufundi wa kumuita Mungu ili Mungu asikie na afanye kitu kwa ajili yako. Kwa usiache kuomba. Tuna ustadi ambao Mungu anasema tunao, lakini akasema wanaume wao hawana. Naomba mtu asome hilo neno. Yule mwombaji wetu
Yeremia 9:17.
17
Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkamtume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje.
asema hivi. Amen.
Amen.
Waiteni wanawake wenye ustadi. Hebu endelea, ruka pale, nenda 10 na nenda 22.
22 Biblia inasema, nena, Bwana asema hivi, mizoga ya watu itaanguka kama samadi juu ya mashamba, na kama konzi ya ngano nyuma yake avunaye.
Hebu soma 20.
20 Biblia inasema, lakini lisikieni neno la Bwana.
Hapo.
Lakini lisikieni neno la Bwana,
Lakini lisikieni neno la Bwana enyi wanawake.
enyi wanawake, na masikio yenu yapokee
Masikio yenu yafunguke jioni leo msikie.
neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza,
Tukawafundisha na mabinti kuomboleza au kulia au kuomba.
na kila mmoja jirani yake kulia.
Wote kule kanisani majirani tukaombe na kulia mbele za Bwana. Kwa nini?
21 Kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu,
Mauti zimepanda madirishani kwetu,
imeingia majumbani mwetu,
imeingia manyumbani mwetu, wengine ni magorofa, wengine nyumba za kupanga, wengine nyumba ndogo, wengine kubwa, lakini mauti imepita kwenye madirisha ya nyumba hizo, imeingia ndani ya nyumba zetu,
ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje
ipate kuwakatilia watoto, ipate kuua, ipate kuchinja, ipate kupiga, ipate kuweka ajali, ipate kuleta vitu vyote vibaya. Mauti.
na vijana katika njia kuu.
Mmesikia mama, maajali njiani, kila mahali kuna vitu kama hivi. Mungu anataka tuombe vitu vizuiliwe. Haleluya. Mauti madirishani mwetu. Tumezungumza sana kuhusu watoto mama pale. Kumbe shetani aweka mauti. Unajua tuna madirisha mengi hapa kuliko milango. Hebu angalia madirisha yako mangapi hapa watu wa Mungu? Mengi sana. Kwa shetani ana njia nyingi sana ya kupita, aingie kuharibu. Wakati milango tunayo miwili, tukiweka gate hapiti. Lakini madirisha yana njia nyingi sana ibilisi akuingia nyumbani kwako. Pitia watoto, mume wako, majirani, kazini, sokoni, kokote uliko. Kwa mauti inaingia tusipoomba. Ina maana tukiomba mauti inazuiliwa. Ulinzi wa Mungu unakuwa kwenye milango yetu na madirisha yetu. Shetani haingii. Bwana wa mama, amina. Kwa hiyo maombi ni lazima. Mungu anatuona tuna ustadi wanawake, tuombe. Tuna huruma sisi, vitu vinatuuma. Watoto tumekaa nao miezi 9 matumboni, hapa anakuja kuharibika tu. Msichana amefika miaka 18 ngapi anapata mimba anaharibika. Sisi tunaumia zaidi kuliko wanaume. Ndio maana tunaomba na kulia zaidi kuliko wao. Ndio maana roho za uchungu zinatukuta zaidi kuliko wao. Tukazane wa mama, tumuite Mungu tuweze kuwa waombaji makanisani, manyumbani. Tumuite Mungu kuzuia mabaya yote ambayo shetani analenga juu yetu. Ndio kusudi moja la jawabi la kwanza sana, ila maombi na maombezi. Kitu gani cha kuombea pia taifa letu la Tanzania? Sasa hivi mnasikia mambo mengi hapo, si mnasikia? Mnaosoma magazeti Sasa hivi hiyo mabandari hayo sasa hivi. Mimi namshukuru Mungu, Morogoro tuliposikia hiyo bandari tumegawana wamama kanisani kwetu, Tumegawana siku kila wamama wanne wanne, watano watano, kila siku ni kufunga na kuomba, kukataa hiyo roho ya mabandari, roho ya mikataba ya uongo, mikataba ya wizi, mikataba ya uharibifu. Kwa hiyo tukinyamaza ndio hivyo mauti zinaingia Tanzania. Tukiomba zinazuiliwa. Amina. Mwenyekiti anaenda kuchaguliwa na kamati yako, itakuwa ni maana sana kwamba lazima maombi yawe yanafanyika. Mna siku mawiki 4 kwa mwezi, mnagawa wiki moja na kwa ni maombi. Hata siku moja moja kila mtu, au mnafanya minyororo wa mama, msinyamaze. Fanyeni minyororo siku moja moja kila mtu, kesho yake nyingine, kesho yake nyingine, mpaka Jumapili mmefanya. Mtaona jinsi Bwana anavyowatokezea. Maombi kwenye kanisa ya muhimu, maombi ya taifa ni la muhimu, maombi kwa watumishi wanaohubiri ni la muhimu. Wachungaji wetu wanasumbuka, ndio hawana hela, wengine wanavutwa na mimba, mambo mengi, miujiza feki feki. Tuwaombee, tuwaombee wasimame watufundishe neno halisia. Tuombee nchi yetu kama nilivyosema, tuombee injili, watumishi wanaotoka wakahubiri vizuri. Tuombee taifa la Israeli, tumeambia tusiache kuacha kuomba kwa ajili yao. Kuombea ulinzi wa makanisa yetu yanawindwa. Tunaweza tumesimama kimya, lakini kuna uadui katika hilo. Wamama, maombi ni lazima. Mwambie mwenzako maombi ni lazima. Ombea kanisa lako, ombea wachungaji, ombea wamama masaa machache, peana zamu, tuombe moto uingie makanisani, tumuone Mungu. Ndio maana mnasema kanisa ile halina Mungu. Ni ninyi mmenyamaza, mnategemea nani aombe? Mchungaji hawezi kuomba peke yake. Mama amesema hapo, watu walipolala ndio adui aliingia kupanda magugu. Tukilala magugu yataingia na tutalia. Haleluya. Kuombea hili jukumu la kwanza mama. Maombi na maombezi. Ninaomba tunaenda kuchagua kesho viongozi. Naomba kila wiki angalau kupangwe kitu ya kuhusu maombi kwa siku yenu ya Jewawi. Mnakuwa na sali moja, sio lazima kufunga muda mrefu. Pale hapo mambo yanakaza, mnafunga muda mrefu zaidi. Lakini nyingine ya kawaida mnapatana masaa mawili mamoja, tuombe kwa jahiki, Mungu mtamwona akijibu na akifanya. Haleluya. Haleluya. Mkinyamaza ninyi, kanisa liendi. Utasikia ugomvi, mambo mengi mabaya mabaya yanatokea na wachungaji wenu wanajaribiwa. Kwa hiyo kusudi la kwanza ni maombi na maombezi. La pili ni utumishi. Ni utumishi. Wanawake katika chama watamtumikia Mungu katika huduma zote 5, karama 9 na karama za masaidiano. Bwana asifiwe. Waefeso 4:11 mpaka 13, Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa kwanza na wa 13, Warumi 12:4 mpaka 8. Inazungumza kuhusu huduma 5, karama zile 9 na masaidiano. Ukisoma hivi utaona kwamba kuna huduma nyingi sana kanisani ambazo wewe unaweza kukuta nayo moja au mbili. Wamama, huduma za masaidiano kila mtu anaweza, lakini kwa manabii wote sio rahisi. Haleluya. Kwa wote walimu sio rahisi, lakini hizi nyingi mbalimbali hizi, kwenda kuona yatima, wajane, kumhudumia mchungaji, kuhudumia mama mchungaji, kuhudumia maskini, kuhudumia vitu mbalimbali, mnaweza kila mmoja akafanya moja. Haleluya. Kwa hiyo utumishi huu wa mama Mungu ataweka ndani yako, na ninaamini tangu umeokoka kuna kitu usipofanya unasikia vibaya, unasikia vibaya.
Mungu wangu, nilikuwa niwahi kanisani leo. Unapoingia unakuja kanisani unakuta kuchafu. Mwe Roho wa Mungu alishuhudia, niwahi nije nifagie, mwe nilichelewa. Nasikia vibaya. Nasikia vibaya. Huduma hizo wa mama. Chooni na anasafisha kule kanisani.